Maana imesema kila timu usajili wako unafanya kulingana na uhalisia uliopo ndani ya timu,
Eh. Wa fedha.
Na kwa na
uhalisia wa kifedha na uhalisia wa malengo. Sababu kuna yale malengo ya kuzungumza kwamba msemaji anaweza kaja hapa akasema malengo yetu ni kushika top 4.
Okay, ndio.
na kwa namna ambavyo nilikuwa nazungumza sasa hivi Mbeya City imeshamaliza kufanya sajili zote, imebaki tu kuanza kutambulisha waliokuwa wamebaki. Kama unakumbuka, wamemaliza leo mchezaji ambao wamemtangaza kwa maana ya George Chota kutoka Mtibwa, lakini taarifa za ndani, uwezekano mkubwa Jimson Mwanuke anaweza akatua pamoja na Omar Buzungu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezekano mkubwa wa kumalizia sajili, na timu imesafiri tayari kwenda kuanza mazoezi. Nizungumza hapa, huwezi kufanya mazoezi Sokoine, imeshaenda Tukuyu kwenda kutengeneza ile kambi ya kurudisha Mbeya City ya zamani.
Kwa hiyo pre-season inafanyika hapa Sokoine.
Hapana, timu imeondoka leo ya saa 7, manake itakuwa Tukuyu mpaka ligi itakaporejea kupandisha milima mwaka leni huko.
Ah, yaani imeondoka leo. Kwa hiyo Tukuyu, ngoja kwanza. Tukuyu sasa, mbona kama unakuza maneno kwamba Tukuyu mpaka, ngoja kwanza.
Yes. Tukuyu kuiandaa timu.
Ah, yani hilo sawa, ila maneno yako hiyo nishangaza ni kwamba Tukuyu mpaka ligi itakavyorejea, kana kwamba iko mbali ligi.
Yeah.
Ligi kesho kutwa tu hapo.
Ndio manake kule ndiko inatengenezwa Pap Nation. Pap Nation, objective to win. Inatengenezwa ile timu ya malengo ya kushinda. Sasa nilikuwa nazungumza hapa, usajili ni kama umekamilika.
Haya basi, kule Tukuyu kipi kimelengwa zaidi?
Kule ni kwenda kutanua vifua vya wachezaji, kutanua vifua vya wachezaji kwa sababu lengo la kwanza,
Michezo sio kutanua vifua tu mjomba. Kuna watu wanakaa Dar es Salaam kule Arusha, hata vifua watanui.
yes, kutanua vifua kwa sababu Mbeya City
Mipira ina njia yake, sio vifua. Vifua sio gym.
inapokwenda na mwalimu kule, maana yake eneo la technical pamoja na issue zima ya masuala ya kiufundi yanakwenda kukamilika. Sasa kwa sababu sajili zimekamilika, wachezaji wengi tayari wameweza kuondoka, na kama nilivyozungumza bado wachezaji wachache sana ambao watatambulishwa. Sasa hii timu inawezaje sasa kukompiti na kuwa timu ambayo ni bora ili kuhakikisha kwamba watu wa Mbeya wanafanikiwa zaidi? Bahati mbaya nawaibia tu jambo moja, Mbeya City imeweza kukosa kumsajili mchezaji mzuri sana ambaye alichagua kuichezea Mbeya City. Tena aliomba tu signing fee milioni 16. Amepigiwa simu na Pamba na klabu moja, anawasubiri watu wa jiji watume hiyo hela, wakakosa. Amechagua kwenda kwingine kwa sababu hela nyingi mnazitumia zile ambazo madiwani wamezipitisha. Angalia shida ya timu za halmashauri, mmeelewana na mchezaji ambaye kasha option yake ni kuja kuchezea Mbeya City, anawasubiri nyinyi, jameni, wekeni mzigo ni saini. Wameshindwa. Yani Mbeya City kama halmashauri imeshindwa kutoa zile hela za signing fee tu milioni 16, mchezaji amechagua kwenda kwingine.
Wakina nani?
Ni kwa sababu zile hela unashangaa hazikuwa kwenye bajeti ambayo madiwani walizipitisha.
Ah, kumeelewa kumbe kauli yangu ninayokuambia.
Sasa issue za kuwa unapitishiwa na madiwani kila kitu hapa napo kuna shida, utakuja kupazungumza mbele. Sasa kwenye timu hii ambayo tumeona usajili, je, inawezaje kuwa bora zaidi na kuhakikisha kwamba inapambana kuwa bora? Mwalimu Salum Mayanga amebebeshwa mzigo mkubwa na halmashauri kuhakikisha kwamba hii timu inabaki kuwa chanzo cha mapato cha halmashauri. Kwanza isalie ligi kuu, halmashauri iendelee kupata pesa, lakini akatengeneze timu ambayo itakuwa ni shindani, kwa sababu kuna wasiwasi moja ambayo nawaibia tu siri. Wasiwasi moja inatoka wapi? Kama Mbeya City hii umeshachola uwanja, kila kitu haijakamilisha, ikicheza misimu miwili ikiwa inaenda regerege, wakikamilisha tu kujenga ofisi za halmashauri mpya kwa maana ya Uyole sasa hivi ni jimbo, kuna uwezekano ikaundwa timu nyingine ya Mbeya, kwa sababu inaonekana watu wa kule wana hamasa, watu wa Mwarunenga wana hamasa. Inaweza ikaja kutengenezwa timu nyingine miaka mitatu inayokuja, halafu hii Mbeya City ya jiji ikaonekana sasa ndio hivi, ikawa kama Tanzania Prisons. Watu wa jiji wanafahamu mchakato huo upo, kwa sababu kule hakuna madiwani wanaweza kafanya hivyo. Sasa kama inaweza ikajitokeza, kuna hatari hiyo ya Mbeya City ile mama ikapotea na ikazalishwa Mbeya nyingine, inaweza ikazalishwa Mbeya United ambayo ikawa ni timu ambayo itakuwa supported na tulia na wengine kule na mambo yakaenda, kwa sababu hayo bado tunayaacha. Hii Mbeya City na kujaje?